Mama Mwajuma, umeamua kumwacha kweli Mwajuma pale nyumbani? Sasa unapomwacha pale, vijana wanapomuona, maana yake ni kwamba wanamtamani. Mwajuma sasa hivi amekuwa ni kama pera lililoiva, mtu yoyote anaweza akachuma mtini na kula. Mama Mwajuma, usimharibie Mwajuma maisha yake, mwache aende huko shule, angalau hao watoto wakikaa na mwalimu watapata akili kuliko pale anapokaa, yaani na vile vinguo ambavyo Mwajuma anavyovaa. Nakwambia tena mama Mwajuma, mimba piu. Sisemi kwa ubaya rafiki yangu, lakini nakwambia, sijui nikwambie nini dada yangu. Natamani yule binti angekaa shule na kusoma. Haukosei kweli, naona Mwajuma sasa hivi amekuwa mtu mzima na anavyoonekana huko tunakoenda, sijui itakuwaje. Mwajuma amenishinda dada yangu. Najaribu kumwambia Mwajuma jinsi dunia inavyokwenda, wala hata haoni kama mama yake namwambia vitu ambavyo vyenye akili timamu. Mwajuma ananishangaza yule mtoto, anafanya vitu kama mtu asiyekuwa na akili timamu. Mwajuma ameambiwa asubiri nyumbani, amefanya makosa shuleni. Sasa mama Mwajuma, kweli utamruhusu Mwajuma aweze kukushinda wewe? Yule mtoto anatakiwa asome, hatakiwi kukaa pale. Huwezi kumruhusu akaweza kukushinda. Inabidi umwambie kwamba inabidi achague vitu anavyovifanya ama anataka shule. Na ni makosa gani hayo rafiki yangu huyu mtoto wako amefanya? Lakini Mwajuma anaonekana ni mtu ambaye, dada yangu, samahani kama pia nitakuwa nimekosea, lakini wacha niseme ukweli, anaonekana kama mtu ambaye ameshaanza yale mambo ya watu wazima. Karen, kama ungekuwa na mtoto wa kike ungeelewa ni kwa namna gani ambavyo ninakaa na Mwajuma na kumweleza yale yote ambayo anapaswa kusikia. Karen ni rafiki yangu, sio kwamba mimi sikai na Mwajuma. Mimi ni mama yake Mwajuma, namjua Mwajuma vizuri. Watoto katika umri kama wa Mwajuma huwa wanasumbua, lakini tunajitahidi kama wazazi kuweza kufikisha kile ambacho tunatakiwa tukifikishe, kama ni somo ni nini, tunajitahidi kwa kweli.
Mwajuma, nakuita wakati wote na wewe unisikii wakati ninapokuita. Mbona wakati mwingine ukiwa unataka pesa huwa unaitika kwa haraka zaidi eh?
Unaniita tu ukitaka. Sikiliza nikwambia, umenigombeza sana jana. Jana umenigombeza mbele ya mama kama kitu gani? Kwani ulishindwa kunyamaza we bwana? Eh? Mama angejua yani mchezo tunaocheza. Nakwambia tena sijui ingekuwaje. Hivyo wewe mzee vipi? Mimi mwenyewe nimekuvumilia tu, mamangu sijui kaona kitu gani kwako. Mimi mwenyewe natembea na wewe tu basi, yani sina jinsi. Nataka hivyo vipesa vya shule. Kwa hiyo leo sikupi, jana umegomba sana. Aliyekuambia unigombeze mbele ya mama vile na nimenuna. Sitaki, toka bwana. Toka ama nipige kelele unanibaka.
Mwajuma, na wewe uwage unafikiria hata kidogo. Sasa nisingepiga kelele namna ile, mamako singejua kuna kamchezo kanaendelea. Sikiliza nikwambie Mwajuma, wewe mama yako yule ni kama gogo maji tu la kusafirisha kupeleka sehemu yoyote. Kwanza amezeeka sasa hivi, sio mtu ambaye naweza hata nikaweza hata nikakaa nikaanza kumfikiria. Ninakaa naye tu kumwonea huruma kwa sababu huyu yuko na wewe Mwajuma. Sikiliza nikwambie Mwajuma, wewe leo nipate, leo nitakupa kile kiasi nilichokupa juzi, nitakiongeza mara mbili yake na kukupa pesa zaidi. Nipatie penzi.
Ha? Hebu nipe kwanza hizo pesa. Nipe kwanza hizo pesa bwana, wewe usije baadaye ukanigeuka. Manake ukawi. Mara unataka kwenda pombe, yani ukishamaliza tu shughuli zako, unaamka kama vile kishada. Unataka kuondoka na shughuli zako. Nipatie pesa hiyo jamani. Wakati wewe umeondoka, mimi nakula na pesa zangu. Eh? Fungua hiyo pochi, usiwe mbaili wewe. Mambo ndo hayo. Unatoa pesa unapata kitu. Mama atajua. Na usipo nipa hiyo pesa, nakwambia mama atajua. Atajua tena ulikuwa unanibaka. Wala hata sio nilitaka mwenyewe. Unijui vizuri mie Mwajuma. Picha chafu.
Mwajuma, nawe unaniona hapa nimekuja na pesa, si unipe iko kitu. Mimi ninachokihitaji ni hicho kitu, pesa yako nitakupatia. Hivi mama yako siku akija kujua wewe ni mke mwenzie, unafikiri mama yako itakuwaje? Mwajuma, mimi na wewe tayari tumeshatenda dhambi hii kwa muda mrefu. Hebu tumalizie bwana. Kale kautamu ni katamu unakonipaga, yaani ni katamu wewe. Sikiliza nikwambie, kabla mama yako hajarudi kutoka huko kwenye kuuza hivyo visamaki, hebu tumalize hii shughuli haraka, tumalize haraka.
Ukinigeuka mzee wewe utanijua vizuri. Muangalie wewe. Tena uache kunigombeza wewe.
Hamida, wewe ni rafiki wa Mwajuma, najua unamjua vizuri Mwajuma. Unajua kwa sasa hivi hayuko hapa shuleni, Kutokana na zile tabia mbaya ambazo alizokuwa anazifanya hapa shuleni. Hamida, kama rafiki wa Mwajuma, najua wewe na Mwajuma mna tabia zinazofanana, ndio maana mkawa marafiki. Sasa nikukanye na kukuonya, kama una tabia kama za Mwajuma ni bora ukaziacha, kwa sababu katika hii shule hatuvumilii tabia za ajabu ajabu.
Hapana mwalimu, mimi sio rafiki wa Mwajuma. Nilikuwaga rafiki wa Mwajuma, lakini nilipogundua kwamba ana tabia mbaya, niliamua kukaa pembeni kabisa na kumwacha aweze kuishi peke yake. Mwalimu Rehema, mimi ni mwanafunzi ambaye najituma. Naelewa ni nini ambacho kimenileta hapa shuleni. Siwezi kufanya ujinga hata kidogo, kwa sababu masomo kwanza na elimu mbele, mbele daima. Sitaki kuwa mwanafunzi mjinga, mwanafunzi nisiyekuwa na akili timamu kama alivyokuwa Mwajuma. Hapana, siwezi.
Natumai hicho unachokiongea ni cha kweli, kwa sababu iwapo nikigundua kana kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, utaenda kumfata yule rafiki yako nyumbani. Najua sasa hivi unaweza ukawa unamkataa kutokana na changamoto zilizompata, lakini kama una tabia kama za kwake, acha mara moja. Hazitokusaidia wala kukufikisha popote. Utapotea, kwa sababu mimi sitovumilia.
Ni kweli mwalimu, unaweza hata ukamuuliza Jackie. Jackie ndiye rafiki yangu. Jackie ni mtoto mwema. Sasa kama Jackie ni mtoto mwema, mimi Hamida nitatoa wapi tabia za ajabu? Mwalimu, na kuhakikishia sitokuwa hata karibu na huyo Mwajuma. Siwezi kusimama karibu hata na Mwajuma. Kwa kweli Mwajuma amenishangaza kwa mambo aliyoyafanya. Sisi tulikuja hapa shuleni kwa lengo la kusoma, lakini sio hayo ambayo Mwajuma ameyafanya. Jamani, Mwajuma mvunja nazi kwa ugoko, leo hii amemkuta ya kumkuta.
Unasema?
Hapana mwalimu, nilikuwa nashangaa tu.
Hivi Mwajuma, unakaa hapo ni nani akufanyie kazi za nyumbani? Kweli umeshindwa hata kusuuza vyombo? Yaani umekaa hapo wakati mama yako nilikuwa nahangaika huko tokea asubuhi, namna ambavyo ungeniona ninavyohangaika ili nyinyi mpate kitu cha kula, lakini bado huoni kama nahangaika, nahangaikia hii familia. Yaani umeketi kabisa kwenye kiti. Hivi Mwajuma, we ni mtoto wa aina gani? Mbona hauna huruma wewe? Unajua unanishangaza wewe, ni mtoto wa nani?
Jamani mama, unapenda kugomba. Mama jamani, hata uji ukauliza, yani ulikuwa una shida gani? Mama, mi nimechoka, naumwa, nasikia vibaya mama. Yaani nina vitu ambavyo hata sivielewi. Badala hata uniulize naendeleaje, kweli mama unaanza kwa kunigombeza. Pole mama, unafikiri sitamani kwamba kukusaidia hivyo vyombo? Natamani sana, lakini mamangu ndo nimechoka, nasikia kuumwa, nasikia mgongo unawaka moto, yaani kila kitu. Mama, nivumilie tu, nitapona.
Nimesema amka hapo chini, nenda kaoshe vile vyombo. Huo uvivu utakuua wewe. Ulikuwa unaumwa wewe, si nimekuacha hapa asubuhi umelala, na sasa hivi umekaa kwenye kiti. Ni ugonjwa gani huo? Ni ugonjwa tu wa kukaa. Amka hapo chini Mwajuma, usinitafute ukapaona huku ndani pachungu, na nimechoka kupigizana kelele na wewe kila wakati. Unajua huyu baba huku nyumbani hata hataki kukuona hapa, anataka hata uweze kuondoka na kurudi kwa baba yako, lakini mimi ndo ambaye nimepiganisha mpaka uendelee kuwepo hapa, kwa sababu kule kwa baba yako utateseka.
Sawa mama, nitaviosha. Pole mama yangu kwa uchovu. Yaani kumbe huyu mzee anataka mimi niende kwa baba yangu eh? Wakati nimekuwa nikimsaidia kila wakati. Huyu baba wa kambo yuko vipi? Ina maana anipendi? Yaani namchukia huyu baba wa kambo wakati hana kitu chochote anachonisaidia. Kazi yake kubwa ni kulewa na hana msaada na mimi wowote. Baba wa kambo huyu, najuta.
Bado ni baba yako kwa sababu anakuhifadhi hapa, na hata akipata chochote huwa tunakula, japokuwa sasa hivi mambo yake hayaendi vizuri. Kwa hiyo usimdhihaki,